Kutoka Uasin Gishu tuelekee kaunti ya Turkana ambako visa vya magonjwa ya utapiamlo katika kaunti hiyo vimeanza kuongezeka. Haya ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwezi Juni mwaka huu na shirika moja la lishe bora katika kaunti ya Turkana. Utafiti unaashiria kwamba Turkana Kusini na Turkana Mashariki ndio maeneo ambayo yameathiriwa zaidi na visa vya utapiamlo, hali hiyo ikichangiwa mno na utovu wa usalama pamoja na kiangazi. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa afya kaunti ya Turkana Peter Lomorukai, kaunti ya Turkana inaongoza nchini kwa visa vya utapiamlo kwa asilimia 26.4, huku mashirika mbalimbali yakianzisha juhudi za kubadili mkondo huo wa hali.
For Turkana South and East, we were doing mapping as a ministry or as a department and giving other partners other areas to cover because of resource constraints. But as I also report, Turkana South and East were the most affected. Looking at the previous survey, previous global acute malnutrition data for 2022 June, they were way above 40%.
Bado katika nchi yetu ya Kenya na hasa hapa Turkana kuna watoto bado wana utapiamlo kwa sababu ya kukosa lishe bora. Kwa hivyo tuliona ni vizuri katika Turkana South tuwe na kituo ambacho wale ambao wamekosa chakula na wameathirika kiafya wanaweza kuletwa ili waweze kuimarishwa afya yao.
Zile vitu ya kusaidia hao watoto ikiwa ni plampi, uji, pia imewainua hawa. Sasa hawa watoto wamekuwa afadhali, ingawa hii mahali sisi tunaishi angalau iko na changamoto ya lishe bora, ndio inafanya hata watoto kuwa ni watoto wa kurudi chini kila mara wakati ukame inakuja, basi inaangamiza hao watoto.
Na kundi la wanafunzi kutoka chuo kikuu cha African Nazarene waliosafiri nchini Marekani kwa masomo.